Naomba nitambue meza kuu upande wangu wa kulia ikiongozwa na mwenyekiti wa Al-Azhar, na pia meza kuu upande wangu wa kushoto, wa kulia ndio huu, kiongozwa na Hajat Bimunguja na kulu nzima. Najua itifaki itakuwa imezingatiwa hapo, pamoja na wanavyuo wote wa kike na wa kiume, wageni waalikwa na viongozi wa taasisi ama wafadhili ama wahisani wa tukio hili adhimu ambalo linakutanisha vijana wa rika mbalimbali kwa ajili ya kukumbushana wajibu na haki, ili kufahamu haki zetu au haki zenu kama vijana na pia wajibu wenu kama vijana katika jamii. Na ukizingatia ulimwengu ulipo sasa, asilimia kubwa ya wakazi wake wa dunia wengi wao ni vijana, na kwa bahati zaidi ni rika yenu ninyi ambao naiona mbele yangu. Hili ni jambo zuri, tuwapongeze waliofanya fikra hii ya kuandaa tukio kama hili, kuanzia baraza la kina mama mkoa wa Iringa kiongozwa na Bi Khadija Said dada yangu, pia na asasi ambazo zimeshirikiana na Al-Azhar Healthcare. Mazungumzo yangu nimepewa maudhui ya mahusiano, na nitajaribu kuzungumza katika nyanja hii ya mahusiano, lakini terminology ya mahusiano ina tafsiri nyingi. Inawezekana mahusiano kati ya mtu na rafiki yake, kati ya mtoto na mzazi wake, kati ya wanafamilia, kati ya wafanyakazi. Yote hayo ni mahusiano. Lakini pia kuna mahusiano kati ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na waja wake wanadamu, nao pia ni mahusiano. Yote hayo niliyoyataja si katika aina ya mahusiano nitakayoyazungumza au tutakayoyatazama katika hadhara hii. Tutaangalia mahusiano ya viumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika uumbaji wake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Suratu Dhariyat, ni sura ya 51, anasema wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn la'allakum tadhakkarun, kila kitu tumekiumba kwa jozi. Jozi manake pea kwa lugha ya Kiingereza, au mbea mbili kwa lugha nyingine ya Kiswahili. La'allakum tadhakkarun, tunakufahamisheni haya mpate kukumbuka na kufahamu. Kila ukionacho au usichokiona unachokisikia, jua kipo na mwenza wake, vipo viwili viwili, hasi na chanya, negative and positive. Ndivyo uumbaji wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usiulize kwamba dunia, kwamba kinyume chake au mwenzake ni nani, sio lazima vyote uvijue. Wama utitum minal ilmi illa qalila. Allah siku moja wakati anaelezea juu ya roho kwamba watu wanataka kufahamu roho ikoje, inaonekana, iko wapi, inakaa wapi. Allah akasema hayo ni mambo ya Allah, mambo yake yeye ameyaficha kwa hekima zake, na hakukupeni elimu isipokuwa kidogo sana katika elimu. Lakini mantiki ni ile ile, kila kitu kina mwenza wake.
Katika ulimwengu tunaokaa wa viumbe hai, Allah akatengeneza viwili viwili ili maisha yaendelee. Uwepo mchana na usiku pia uwepo ili maisha yaendelee. Kwa sababu bila mchana na usiku itakuwa ni muhali hata kuzihesabu siku. Allah anasema tumejaalia usiku na mchana vikawa ni vyenye kufatana ili mfahamu idadi ya hesabu za miaka na kadhalika. Pia Allah hata vinavyozaana ambavyo uzazi wake unaendelea au uzao wake unaendelea akavifanya viwili viwili. Hata miti mnaiona, mnasoma nyinyi na mmesoma kule kwenye reproduction, masuala ya uzalishaji. Si kuna mti huu unafanya hivi na vile ili miti iendelee kuwepo. Allah anazungumza na Qur'ani akilizungumza hilo katika Suratul Hijri aya ya 22, anasema arsalna riyaha lawaqih, kwa hakika tunautuma upepo ili uweze kuchevusha, ili uweze kuzalisha ama kupandikiza, kufanya reproduction. Ona upepo unatoka hapa kwenda kule, unahamisha mbegu za kiume kwenda kwingine, na hatimaye majani na miti inaendelea kupatikana. Huo ni uumbaji wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Allah pia akazungumza katika hili hili la kuchevusha na kuzalikana kwa miti na mimea, akasema wa fi adin idh arsalna alayhim ar-riha al-aqim ma tadharu min shay'in atat alayhi illa ja'alathu karramim. Suratu Dhariyat. Allah anasema na watu wa Adi baada ya kuwa wamemkanusha na kumkadhibisha Allah, Allah akawatumia upepo usiozalisha, rihun aqim, upepo tasa hauna faida. Manake upepo kwa aina mbili, Allah anatufahamisha hivyo. Ni utangulizi na dondoa dondoa yale ambayo nataka tuyazungumze ili kukaribisha maana ya kile tunachokizungumza. Lakini pia Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Rum, sura ya 30 aya ya 21 anasema wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Anasema Allah katika ishara zake ni pale alipokuumbeni, hasa wanamume anawaambia, alipowaumbieni wenza wenu wanawake, ili mpate kustarehe na kutuama na kutulizana kwao. Kisha akasema amejaalia mawadda, mapenzi ya kweli, wa rahma na huruma baina yenu. Inna fi dhalika la ayatin, yote hayo ni ishara zake Allah subhanahu wa ta'ala, liqaumin, kwa jamii ambayo inatafakari na kufikiria. Ndugu zanguni, Allah subhanahu wa ta'ala alipomuumba mwanadamu na akamuweka katika umbile lake vitu ambavyo vinamlazimu yeye kuwa na mwenza wake, kuwa na mwenzake. Na hii ni tangu azal, tangu na tangu. Baada ya kuumbwa Adamu alayhi salatu wassalam, ikawa mambo yamekamilika, lakini bado Allah subhanahu wa ta'ala akalazimika au akamuumbia mwenza wake ili mambo yaweze kukamilika. Kwa tafsiri nyingine, mwenza ni sawa na wewe uliovaa viatu hapo mguuni kwako. Ukiwa na kiatu kimoja unakuwa haujakamilika, lakini lazima una kiatu cha pili ili upate kufanya nini? Kutembelea vile viatu. Kila mmoja ameumbiwa hivyo. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akaweka gharizan, akapandikiza katika mwili wa mwanamume, akapandikiza katika mwili wa mwanamke mahitaji maalum ya kumtaka mwenza wake, kama ilivyokuwa mahitaji ya kula na pia kunywa. Na haya yakawa ni mahitaji.
Na katika Uislamu, Masha Allah, mnasoma nyie basic needs, mahitaji maalum ya mwanadamu ni mangapi? Mangapi? Hawa mna waliopitia sini civics, uraia zamani. Matatu nafikiri. Kuna chakula, malazi na nini na mavazi. Uislamu unakuongezea mawili katika hayo, ni matano ambayo ni basic needs katika Uislamu. Ni chakula nilichosema, ni malazi, mavazi, kisha mahitaji ya kimwili ambayo ni ya mwenza wako, na la mwisho ni usafiri. Uislamu umeweka mambo matano haya. Haya ndio basic needs kwa mujibu wa Uislamu. Ukiwa huna hayo, una mpungufu hapo, basi haujakamilisha mahitaji muhimu wewe kama mwanadamu. Hayo sio mazungumzo yetu ya leo. Kwa hiyo Allah akapandikiza kitu ambacho kila mmoja anamhitaji mwenzake, kama ilivyokuwa mahitaji ya kula na kunywa. Kwa hiyo manake ni lazima kila mmoja awe na mwenzake. Fitratullah, huu ni uumbaji wa Allah subhanahu wa ta'ala alivyoumba, na ndivyo utaratibu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini aliyotanguliza kusema sasa min anfusikum, Allah amekuumbieni kutoka na nafsi zenu, maana yake ninyi wenyewe wanadamu kwa wanadamu. Nalisisitiza hili kwa sababu dunia imebadilika. Utasikia mtu kaoa mbwa, mje kusikia anasema huyu bwana hawezi kunisaliti. Utasalitiwa tu huyu bwana. Mwingine bwana, yeye mpenzi wake ni vifaa maalum vinatengenezwa vya kisasa, amalize uhitaji wake pale. Allah anasema hapana, min anfusikum. Mwingine sasa, wengine wanajifanya ndio viongozi, baadhi wanajifanya wanadini. Mtu anasema naoa jini. Hawa jini utamuonaje jini mwenyewe? Wewe sura yake waifahamu? Min anfusikum, kutokana na nini? Na nafsi zenu. Nukta ya kwanza. Kwa hiyo mahusiano Allah aliyoyatengeneza ni kutokana na nafsi yako, sio mbuzi kwa kuku wala sio mbuzi kwa binadamu. Manake ni wao kwa wao na sisi kwa sisi. Nukta ya kwanza tuzingatie hiyo. Nukta ya pili, lakini ni azwaja. Azwaja ni jozi, ni pea mbili zinazotofautiana. Kiatu chako cha kulia hicho ni muhali ukivaa upande wa kushoto. Yaani huwezi kuwa na viatu vyote vya kushoto ukavivaa. Lazima kimoja kiwe cha upande wa kulia, kingine cha upande wa kushoto, ndipo utakuwa umekamilika uvaaji wako. Nataka kusema nini? Maana yake hii Allah aliyeumba azwaja haihusu mwanaume kwa mwanamume wala mwanamke kwa mwanamke, bali ni mwanaume na mwanamke tu. Na ndio maana ya jozi mbili. Ukisikia nina pea moja ya viatu, huwezi ukatuletea viatu vyote vya mguu wa kushoto. Tukwambia hiyo bana ni pea moja labda. Au sita, tutakwambia hicho ni kiatu kimoja. Ni kiatu kimoja hicho, sio pea mbili za viatu. Hata moja haijafika. Kwa hiyo Allah akisema azwaja, maana yake ni uwenza uliotofautiana hasi na chanya. Min anfusikum, maana yake ni ninyi kwa ninyi, na si kinyume ya hapo. Ndugu zanguni, tunatanguliza tanguliza hapa kuweka mambo sawa juu ya swala mahusiano, jinsi gani ninyi hasa wanavyuo, kijana unatakiwa na mtazamo gani katika mahusiano. Ndugu zanguni, lakini Uislamu au Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuishia kwenye nukta ya kuwafahamisha nitakuwa muwe na wenza wenu wanawake. Ndio zimeisha. Ndio kwanza naingia kwenye mada. Tayib, haina shida. Maambia kuna dakika 15. Naomba ziwe zitakuwa nyingi inshallah. Hizi 15 zitakuwa nyingi. Tayib. Uislamu haukubainisha tu kwamba wewe mwanamke tayari unapaswa kuwa na mwanaume tu. La. Ukaweka misingi na taratibu.
Misingi na taratibu. Na hii ndiyo utofauti ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyoumba. Allah anasema walaqad karramna bani Adam, kwa hakika tumemtukuza kiumbe mwanadamu dhidi ya viumbe wengine wote. Wahamalnahu ala fil barri wal bahr, tukambeba baharini na nchi kavu, pia tukampa fadhila mbalimbali, lakini kubwa tukampa akili. Al-aql, akili ni neno ambalo limetoholewa kutoka lugha ya Kiarabu al-aql. Al-aql katika lugha ya Kiarabu ni ule uzi au kamba ambaye anafungwa ngamia au farasi ili aongozwe, nenda huku, nenda huku, simama simama, twende twende, ndio kaitwa akili. Manake wewe una akili inayokuongoza, una akili inayokuongoza. Kwa nini nasema haya? Allah akamwekea utaratibu maalum mwanadamu wa kufikia kukidhi kila hitaji lake analolihitaji, iwe ni chakula, iwe ni maji, kuna njia za halali. Hali kadhalika ukitaka mwenza mume au mke, ikawekwa njia ya ndoa. Na moja katika mambo ikawekwa njia ya ndoa. Hii ndiyo njia ambayo amewekewa mwanadamu, na njia hii ni inatumiwa na wenye akili, kwamba kuna njia maalum utakayoitumia. Lakini mbuzi, kondoo na ng'ombe wao hawana hilo, wala kuku na bata hawana hilo. Kwa sababu gani? Hawana ndoa, wala hawana shangazi, wala hawana mama, wala hawana baba. Akipatwa na matamanio tu, yeye anamuendea, anamuona mbele yake. Huu ni unyama. Maana yake hii ni hali ya unyama, si hali ya ubinadamu. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema watu ambao wasiofuata mipaka yake Allah ni sawa na wanyama au zaidi ya wanyama. Kwa wewe utatamani tu na matamanio yako ya kimwili kwa kutana na mtu ambaye huna ndoa naye, umekuwa sawa na mnyama, na tayari hapo umeondoshwa katika viumbe wanadamu wenye akili timamu. Taniya radhi, lakini ndivyo ilivyo. Lakini Allah hakusema sawa na wanyama tu, inakuwa zaidi ya wanyama mtu akiwa hafuati mipaka ya Mungu. Ndio pale mwanaume kwa mwanaume mwenzake. Mnyama gani anafanya hivyo? Hakuna. Allah maneno yake hayadondoki bure. Kwa hiyo Allah akaweka misingi yake, misingi imara ya kufanya ili haya mahusiano yawe yale yenye tija katika jamii. Akaweka msingi wa ndoa. Msingi wa ndoa unazikusanya familia mbili, familia ya upande wa mwanamke na familia ya upande wa mwanaume, ili kuendeleza kizazi na nasaba iweze kufahamika. Lakini njia isiyokuwa hiyo ni njia ambayo inapoteza kizazi na nasaba. Umekutana tu kule, humjui, umekutana chuoni tu, sasa ndio nipumzike hapo, kumaliza chuo mmeachana. Mimi nimekaa katika TAMSI ya miaka kama sita mingapi, nilikuwa katibu TAMSI ya mkoa wa Iringa. Nafahamu changamoto za vijana zilivyo katika vyuoni kule, Sheikh. Tukiwaambia katika hali ya kawaida hivi wanatuona sisi kama tunapiga kelele vile. Baada ya miaka mitatu wanatufuata tena, wana machozi ya damu, wanatafuta wenza wao wako wapi. Washaharibiwa utu wao, washaharibiwa heshima zao, washaharibiwa hata mahusiano yao na wazazi wao, kwa sababu baada ya kuona hali ni hii ya kuwa na ujauzito au hali ni hii mbaya katika jamii. Na hili hasa dada zangu, na ufunguo wa zinaa anao mwanamke. Narudia tena, na ufunguo wa zinaa mnao nyinyi. Nasisitiza, na ufunguo wa zinaa mmeushikilia ninyi. Shangaa inakuwaje? Sasa ukikataa itakuwaje? Niongee fakti ya kisaikolojia. Asili ya wanawake, masha Allah, Allah amewaumba kupenda. Yaani hiyo ni asili yao. Na sio kupenda, nasema hili kwa sababu maalum ili mnielewe dada zangu na wadogo zangu.
Sio kupenda kwa ajili ya jambo lile la ndoa. Wanawake wanapenda kubembelezwa, wanapenda kusikilizwa, wanapenda kusifiwa, wanapenda kujaliwa. Sasa mtego ambao wanauingia dada zetu ni huo. Anaweza akajiingiza kwenye mahusiano wa kufata hilo. Bana fulani ananisikiliza bana. Hey, unaumwa nini? Na ndio ujanja wa wanaume, si ndio sisi wanaume? Wewe pale ndio nataka nipige ile mnaosema nyewe girlfriend na boyfriend. Hakuna katika Uislamu, imekatazwa kabisa. Na katakata mada kwa sababu ya muda niliopewa. Naingia kwenye nukta ambazo nataka nizungumza msingi. Unaingia pale kwa sababu ya kutaka amani ya moyo wako ya nafsi. Nitabembelezwa, fulani anisifia, huyo bwana, hiyo ni chambo tu. Wanaume tofauti. Wanaume maswala hayo huwa hawayafikirii kabisa. Kwa taarifa yenu, tuzungumze wazi. Mwanaume anafikiria tendo kabla ya chochote. Mjue hilo, usidanganywe. Wapo wapo. Wewe unadhani kwamba unaenda kupata yule atakuwa rafiki yangu tu, nikiwa na shida na stress nampigia, hey, vipi? Leo bwana nyumbani bwana baba kanifokea na nini, pole pole bwana rafiki yangu na nini, schoolmate, sio schoolmate wangu au nini, mate ziko nyingi, kama itakuwa ni mate za nini sijui za mtaani, haya mtajua wenyewe, madrasa mate, haya. Kwa hiyo basi wanaona raha tu, kumbe unatiwa mtegoni, unaingia taratibu. Na ndio maana Uislamu ukasema wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila, wala msikurubie zinaa. Allah akaweka, Uislamu umeweka mipaka ya kutosogelea zinaa kwa sababu ya vitu ambavyo vinapatikana. Mtajifanyie ni girlfriend na boyfriend wa kawaida tu, wa kubembelezana, wa kusaidizana katika shida, wa kupiga story, na kuna wengine kwa ajili ya kuchati. Akuchatishe tu cha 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 cha. Wewe ndio una raha tu, unategwa. Na hata kama yule pia alikuwa hana nia hiyo huyo mwanaume, lakini haya yatapelekea katika zinaa. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema la yakhluwanna mra, asikae kando, wasikae faragha mwanamke na mwanaume hata mara moja, isipokuwa wewe na mtu ambaye ni wa karibu ya mwanamke. Mtu uko hapo wewe msichana, mwanamume yuko pale na babako wewe pale. Mkikaa mtazungumza mambo ya sio, wamecheka, inaonekana haiwezekani. Si ndio? Umeona? Kumbe mnajua. Manake mazungumzo yatakuwa si yale, yataweza kukontroliwa mazungumzo yenu. Uislamu umeweka wazi, hakuna faragha hiyo. Na hata simu na kuchati jamani ni faragha, sababu uko wewe na mko wawili tu. Faragha hiyo ichungwe. Usitoe fursa ya kuchati na binti wa mtu. Usitoe fursa ya kuchati na kijana eti mnaliwazana mnafarijiana. Hapo hakuna shekhe, hakuna. Mnaelekea kwenye zinaa. Wala taqrabu zina, msiikaribie zinaa. Hapo mnaielekea zinaa, mnaikaribia. Uislamu haujakataza, haukuanza kukataza kuzini, bali umekataza zile sababu ambazo zinapelekea katika zinaa, imekatazwa. Lazima hizi zingatiwe. Kama kuna ulazima mawasiliano yawe ni katika vitu vya msingi. Bwana mwalimu fulani wa history yupo amekuja, taarifa za msingi. Lakini kaeni mbali na mahusiano, hasa katika ngazi hii ya masomo, kaeni mbali. Nilikuwa nimeandaa athari 11 za mtu kujiingiza kwenye mahusiano ya haram akiwa katika masomo. Tanipa muda mwingine na wadai muda mwingine. Mmekula maki madamu kuanza saa 6, imeanza saa 7 si sasa hivi. Na wadai muda wangu. Narukaruka kwenda kwenye nukta za msingi ambazo tutapata angalau kiini cha yale ambayo niliyapanga kuyazungumza kati yetu. Lakini swala la kuoa ama kuolewa, wanazuoni wameligawa katika makundi matatu. Hukumu za kuoa ama kuolewa. Tukizungumza hukumu katika lugha ya sheria au sharia, nafahamika sharia na sheria inafahamika tofauti yake. Sharia mara nyingi ni sheria ya Kiislamu, Na sheria maana yake ni sheria hii ya kisekula. Katika sharia hukumu za ndoa, hukumu katika sheria tunagawa mambo matano. Hii wajibu sijui ambayo ndio faradhi, hiyo ndio lazima. Tunaangalia sunna, yani khiari, tunaangalia makruhu, karaha, tunaangalia hichi ni halali ni haramu. Ndio sheria zinaitwa ahkamu taklifia, hukumu za kisheria. Wanazuoni wamegawa swala hili katika makundi matatu. Nataka nizungumze hii nukta kwa msingi kabisa, na mimi nataraji kumalizia katika hii. Hukumu ya ndoa, kuna kipindi inakuwa ni wajib, na kuna kipindi inakuwa ni sunna, ni khiari, na kuna kipindi inakuwa ni haram au makruhu, tuseme hivi. Inakuwa ni wajibu sheria, inakuwa ni wajibu mtu kuoa au kuolewa pindi pale anapokuwa mwanamume hasa ana uwezo wa kuoa na ana matamanio ya mwili wake unahitaji, lakini hawezi kuhimili. Hawezi nini? Kuhimili. Yani there is no option, hana option yoyote ile, ima zinaa ama kuoa. Sheria ya Kiislamu imeweka wazi katika hali hii ni kuoa, katika hali hii ni kuolewa. Nilikuwa nimeandaa kwamba muda wa kuolewa ni upi na vigezo, lakini tutaacha siku nitazungumza. Ukhti Khadija ametoka, alizungumza hapa kana wasa juu ya swala la kuoa na kuolewa. Kwa hiyo ukijiona upo katika hukumu ya kwanza, ujue hukumu yako ni hiyo. Kwa hiyo hakuna option ya dharura katika zinaa, ni ima uoe au kuolewa, ikiwa wewe huwezi kujizuia katika hilo. Kwa hiyo wale ambao wanasema nataka mpaka tumalize chuo, ujue option hapo, wewe jizuie tu. Allah anazungumza katika Qur'an, Sura Nur aya ya 33 anasema waliyasta'fifi alladhina la yajiduna nikahan hatta yughniyahumullahu min fadlihi, na wajizuie wanawake na wajizuie wanamume wale ambao hawana uwezo katika masuala ya ndoa. Maana yake sasa wewe umejiwekea limiti yako kwamba mimi mpaka nimalize, labda sina uwezo wa kimali na nini. Hatta yughniyahumullahu min fadli, mpaka Allah atakapowaneemesha kwa riziki yake. Kwa hiyo ikiwa wewe unataka usome masomo yako, hakuna option, ni lazima uache zinaa tu, ni lazima uache zinaa. Hakuna option bwana, nitafanya hivi na hivi. Kuna athari kubwa sana nitaka kuzungumzia baadaye za zinaa, za mahusiano ambayo yanapelekea watu kuharibu mustakbali wao ama future zao za maisha na masomo yao. Lakini nyinyi ni mashahidi katika vyuo, kuna kesi nyingi za mauaji ambazo zinatokana na matatizo ya mapenzi. Hapa kwetu Iringa shatokea juzi karibuni, watu wameonekana kule, sio namng'ania mwanaume gani anaitwa Mwijaku, sio yule Mwijaku mjua nyewe, maana sasa Mwijaku wake Mwijaku hiyo ni jina la ukoo, sio yule mnamzungumzia. Wanajua wao Mwijaku gani wanamgombania. Mpaka mtu anafikia kumrekodi mwenzake, mume si wako. Shida iko wapi? Hivi unafikiri huyo anasoma kweli? Hasomi hapo. Hukumu ya kwanza ni wajibu. Hukumu ya pili ni sunna. Yule ambaye ana uwezo wa kuoa kimali na mwili wake unamruhusu kuoa au kuolewa, lakini ana uwezo wa kudhibiti matamanio yake asiingie katika zinaa, huyu kwake ni sunna kuoa. Ana khiari, ima aoe sio, kwa sababu mimi naweza kajizuia kipindi hichi ambacho ninasoma, uwezo wa kuoa au kuolewa upo, sasa hapa najizuia. Kama una uwezo wa kujizuia, hapo ni khiari kwako wewe kuoa, ni sunna, si lazima. Sasa kila mmoja ajipime kwa kigezo hichi. Tupo katika ile ya kwanza, ya pili, kila mmoja nafsi yake inafahamu. Nukta ya tatu ambayo imewekwa na sheria ni karaha kuoa au kuolewa, hasa kwenye kuoa. Mtu ambaye hawezi mikiki mikiki ya kindoa, mikiki mikiki ya kindoa, narudia tena, hawezi mikiki mikiki ya ndoa, ya jambo la ndoa lenyewe ambayo ni makusudio ya ndoa, huyu kwake ni makruhu, ni karaha kuoa. Uislamu umeweka hivyo kwa sababu atambughudhi mwenzake tu, mwenzake anahitajia, yeye hana uwezo huo. Imeeleweka eh?
Sirudii, mmeshafahamu. Kwa hiyo ndugu zanguni, cha kuzingatia ni kwamba mahusiano katika hali ya kimasomo, mahusiano yoyote yale yaliyokuwa ya haramu hayafai na ni makosa makubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na zinaa ni katika madhambi makubwa ambayo adhabu yake imeainishwa hapa duniani ipo na pia kesho akhera. Lakini kubwa ni uchafu, fahishatan, ni uchafu uliokuwa wazi na bayana, kila mmoja lazima auepuke. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika sura An-Nazi'at, wa amma man tagha wa athara al-hayata ad-dunya, ama yule ambaye atachupa mipaka, ataona maelezo ya Allah hayana maana wala thamani wala msingi wowote, akaathiriwa na matamanio na maisha ya dunia, akafata matamanio ya nafsi yake, fa innal jahima hiya almawa, huyo bwana mafikio yake ni moto wa jahannam, hakuna chochote kile. Lakini wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya almawa, ama yule ambaye atahofia kusimamishwa mbele ya Mola wake mlezi, akaulizwa kwa dhambi alizozifanya mbalimbali za zinaa, za liwat na mengineyo, lakini akahofu jambo hilo, wanaha nafsa anil hawa, akaikataza nafsi yake dhidi ya matamanio, akaidhibiti nafsi yake kunako matamanio, fa innal jannata hiya almawa, huyu ameandaliwa bustani ya kheri na fanaka na tele katika siku ya mwisho. Tuwe katika upande huu wa mwisho ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaandalia wale ambao watahofu kumhofu Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakajiweka mbali kuanzia vile viashiria na visababishi vinavyopelekea katika zinaa. Dada zangu, thamani ya mwanamke ipo katika kujizuia na zinaa. Hapo ndiyo thamani yenu ilipo, na hapo ndipo funguo ya kheri ilipo. Laiti wanawake wangekuwa funguo hii hawaitoi hovyo hovyo ya kufungua mageti hayo, hakuna mwanaume aliyofikia muda wa kuoa angekaa bila kuoa. Hakuna, hatuwezi, hatuwezi. Thamani yenu ipo hapo, msidanganywe katika lolote ile. Thamani yetu, mtu ambaye anakuthamini atahitaji kukuoa tena kabla ya kukutana na wewe, huyo ndio anakuthamini. Nje ya hapo unadangana, mnadanganyana tu, na athari yake ni kubwa mno, madhara yake ni makubwa sana, madhara yake ni makubwa mno. Ndugu zanguni, mazungumzo yetu yalikuwa yanaangalia juu ya jambo zima hili la kisha mahusiano yawe ni yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anaridhia. Na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama akatuwekea angalau ahueni ya kuitumia katika maisha yetu ya kila siku. Akasema, ya ma'ashara shabab man istata'a minkumul ba'a falyatazawwaj fa innahu ahsanu lilfarj wa aghaddu lilbasar wa man lam yastati' fa alayhi bis-sawm fa innahu lahu wijaa. Allah, mtume akasema, enyi kongamano la vijana, anazungumza na ninyi, enyi vijana wa kiume na kike, yule atakayepata fursa ya kuoa au kuolewa na aoe au kuolewa, kwani kufanya hivyo ahsanu lilfarj, ndiyo kinga ya maumbile yake Allah subhanahu wa ta'ala, ndio kinga, ndiyo ngome na ngao. Ahsan, husn, ngome, ndio ngome yake na ngao yake, swala kuoa au kuolewa. Wa aghaddu lilbasar, na ndiyo ngome ya kumfanya ainamishe macho yake chini na apate utulivu wa ukweli, wa kweli, na sio utulivu ule ambao wa bla bla. Kwa sababu ukiwa umeoa au kuolewa, hauchagui pa kwenda, huchagui wa kukuona, huchagui wa kumsalimia ukiwa na mwenza wako, kwa sababu nyote mnafahamika, hawa ni wenza wawili na wamefunga ndoa. Lakini ukiwa katika hali nyingine inakuwa nafsi na utulivu hakuna. Utawaza tu hili, utawaza itakuwaje, huyu anawaza akipata mimba itakuwaje, nikimpatia mimba itakuwaje, si itakuwa nini, itakuwa hivi, babake akijua, mamake akijua, yani mama inakuwa tafrani. Kwa njia ikawa ni hiyo. Mtume akasema yule ambaye njia hii itakuwa kwake haina uwezekano wa kipindi hicho, ajilazimishe kufunga. Hii ndiyo kinga ambayo Mtume tufundisha kufunga mara kwa mara saumu. Funga Jumatatu na Alhamisi, kwa sababu ukifunga unakuwa unapunguza sehemu ya matamanio, pia unakuwa karibu sana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Angalau hii itakuwa nini? Ni suluhisho la maisha yako. Alimradi mahusiano yasiyokuwa ya halali hayatakiwi, sawa sawa ni wanafunzi au sio wanafunzi. Hao tuwazingatie, na insha Allah tukipata wasa wakati mwingine tutaangalia zile athari ambazo zinapatikanwa kwa wanafunzi ambao wameingia katika mahusiano haya ya haramu, na tafiti zilizofanywa kwa madhara na athari zilizotokea wanafunzi. Tafiti mbalimbali zimefanywa na wataalamu juu ya masuala haya na kutoka na finding nyingi sana. Ni madhara makubwa, lali mngesikia mngeona kabisa jambo hili ni kweli. Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mjuzi wa kila kitu kukataza swala zima la zinaa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.